Mheshimiwa mbunge wa Manyoni Magharibi, Mheshimiwa Yahaya Omari Masare. Mheshimiwa Masare, uliza swali lako tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Manyoni Magharibi, halmashauri ya Itigi, swali lao namba 347 lipatiwa majibu ya serikali.
Majibu ya wananchi wa Itigi, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Omari Mgumba, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu swali la Mheshimiwa Yahaya Omari Masare, mbunge wa jimbo la Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, eneo la mbuga linalozunguka mji wa Itigi limekuwa likijaa maji pale mvua zinapokuwa juu ya wastani, ambapo historia inaonyesha kuwa bonde hili lilijaa maji kipindi cha mwaka 1997-98 wakati wa mvua za El Nino na katika msimu wa 2015-16 baada ya miaka 9 tangu wakati wa mvua za El Nino mwaka 1997-98. Mheshimiwa Spika, serikali inalichukua suala la Mheshimiwa mbunge na itatuma wataalamu wa kilimo na Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa ajili ya kwenda kufanya utafiti na tathmini ya kina ya maji kujaa kwenye mashamba ya wakulima. Utafiti na tathmini hiyo itakapokamilika, tutakuja na mikakati na mapendekezo stahiki yatakayosaidia kutatua changamoto ya kujaa maji mashambani na kuwasaidia wakulima wa eneo la mbuga linalozunguka mji wa Itigi ili kuongeza uzalishaji na tija kwa wakulima hao.
Mheshimiwa mbunge wa Manyoni Magharibi, swali la nyongeza tafadhali.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kwa majibu mazuri, lakini pamoja na majibu haya mazuri sana ya serikali na maswali madogo mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa Itigi ni eneo ambalo lina mbuga na ardhi ni nzuri, na kama ilivyoonyesha kwenye historia kwamba serikali imekiri kweli kwamba maji huwa yanajaa. Sasa je, serikali iko tayari sasa pamoja na kutuma tume ya umwagiliaji, wataalamu hao waangalie namna iliyo bora ya kuyavuna maji haya ili yaje kuwa msaada wakati wa kiangazi? Swali la pili, wananchi wa Itigi na maeneo jirani wanalima sana zao la dengu, na kwa kuwa tu hii ya mazao mchanganyiko imekuwa haizingatii sana mazao haya ambayo yanapatikana maeneo ambayo ni machache kama Shinyanga na kwetu Itigi na maeneo ya Tabora, swala la dengu. Je, sasa serikali iko tayari kufanya juhudi za makusudi kusaidia wananchi hao wanaolima dengu kupata masoko ya uhakika badala ya kupunjwa na walanguzi ambao huwa wanakuja kila mwaka na bei inakwenda chini? Asante.
Majibu ya maswali hayo mawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mheshimiwa Omari Tebweta Mgumba, kifupi tafadhali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Yahaya Omari Masare, mbunge wa Manyoni Magharibi kama ifuatavyo. Swali lake la kwanza, anataka kujua kwamba serikali kama iko tayari kutuma wataalamu wake kwa ajili ya kwenda kufanya tathmini ya kina kule. Kwanza nichukue nafasi hii Mheshimiwa Spika kumhakikishia Mheshimiwa mbunge serikali iko tayari, na ndio maana katika jibu langu la msingi nimesema kwamba kutupitia swali lako hili natoa maelekezo kwa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kanda ya Dodoma kwenda haraka iwezekanavyo katika hii mbuga ya Itigi ili kwenda kufanya tathmini ya kina ili tuone namna gani bora ya kuweza kuvuna maji haya ya mvua yanayosababisha hasara kubwa kwenye hili bonde kwenye kilimo. Lakini swali lake la pili anataka kujua bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko. Ni kweli bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko kwa mujibu wa sheria ambao tumeikabidhi kusimamia mazao zaidi ya 35 ikiwemo zao la alizeti, na kwamba serikali kwamba tuko tayari kama ulivyoona sasa hivi tuko katika majadiliano ya kina na wenzetu wa India na Vietnam ambao ni wanunuzi wakubwa kwa ajili ya kuingia mkataba maalum wa kuuza mazao haya mikunde kunde, kwa sababu wao ndio walaji wakubwa, ili tusije kuhangaika na soko huko baadaye. Tunafahamu kwa sababu wenzetu wameweka kota, wameweka ban kwenye swala hili la kuingiza kiasi cha dengu na mazao haya mikunde kunde. Sasa tunataka tuingie makubaliano hayo ili tutengeneze soko la uhakika na la bei nzuri kwa wakulima wetu.